Karibu tena mtazamaji. Masomo ya hesabu na sayansi yataboreshwa humu nchini kwa kuwahusisha wanafunzi kikamilifu. Katika jukwaa la kutathmini njia nzuri ya kuhakikisha Wakenya wanapata elimu bora ya hesabu na sayansi, washikadau wamesema ni vyema wanafunzi kujumuisha wakiwa wadogo. Mwanahabari wetu Nancy Gichuya na mengi zaidi.
Baada ya utafiti wa kina, wadau wamesema ni vyema serikali kusaidia katika kuhakikisha kuwa vyuo vinavyofunza kozi hizo zimewekewa vifaa hitajika vya kutosha ili kuhakikisha masomo bora.
That is why in the second study we went further and brought in the parents, because we felt that this study had revealed that teachers are, I mean, parents are a factor. So as you shall see in the primary study, you shall see how parents were brought in. And then, of course, curriculum comes in, and lack of student mentorship programs was mentioned, poor condition of service for teachers, inadequate government support, and gender inequality in STEM. All these are very key factors. We left out others, but any factor we brought on this slide, it is very key.
Hafla hiyo ya kujadili jinsi ya kuboresha masomo hayo ilitendeka katika kituo cha elimu cha hisabati, sayansi na teknolojia barani Afrika NSTDA na kuwajumuisha washikadau katika sekta ya elimu.
Among the strategic choices we have made is to strengthen STEM education, training and training through provision of infrastructure and capacity building of curriculum implementers in STEM education. Ladies and gentlemen, my ministry is in the process of finalizing the sector policy on STEM.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gichuya.